وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Jazakallah khair Ustadh Ali Badawi. Sasa tunamkaribisha Ustadh Yassin Twaha inshallah atupe kinywa mawaidha ya leo inshallah.
Saa 8:15 ndio tunamaliza.
Siko chini.
Hivi 8:15 ndio
Salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika iman, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake ametuwafikisha kufika katika mwaka wa 1437 Hijri, tangu kutoka kwake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makkah al-Mukarrama na kuelekea katika mji wa Al-Madinatul Munawwara. Hii ni moja miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislam kutoka kwenye marhala fulani kwenda kwenye marhala nyingine. Na Muislam usighuriki na kudanganyika miaka kuzidi, bali la msingi na aham ni kuangalia ni mambo gani ya kheri ambayo umeyatanguliza. Ndugu zangu katika imani, Muislam kufanya muhasaba katika nafsi yake, mwaka uliopita nimehifadhi sura ngapi ndani ya Qur'ani, na mwaka huu na mikakati gani ya kuhifadhi sura nyingine. Mwaka uliopita ni hadithi ngapi ambazo ni fupi fupi nimezihifadhi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na mwaka ujao nitahifadhi ngapi? Muislam kujiangalia, mwaka uliopita nimechelewa swala ya jamaa mara ngapi? Mwaka mpya nimejipanga vipi na kupambana na swala la kuto kuchelewa jamaa? Haya ni masala ambayo Muislam kama Muislam yatakiwa afanye muhasaba. Kuna baadhi ya Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ibtilaa ya kuvuta sigara. Kuna ambao kwa kutwa, yani ni pakti moja kwake ni mchezo, anaimaliza. Kila akitoa sigara anaweka nyingine, kila akitoa anaweka nyingine. Muislam jiangalie, mwaka uliopita umevuta pakti ngapi? Pesa ngapi umemaliza? Mwaka huu mpya umejipanga vipi kuachana na hii hali? Ndugu zangu katika imani, hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislam kutoka katika mwaka uliopita kuingia katika mwaka mwingine. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ametuacha ala albayda, katika uwanja mweupe, katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu katika imani, njia ambayo haina shaka ndani yake. Yeyote atakayefuata njia hiyo itakuwa ni sababu ya kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah kwa rehma zake na mapenzi yake atufishe katika njia hiyo. Nabii vile vile, ndugu zangu katika imani, ametutahadharisha na mambo ambayo ni sababu ya kuingia katika moto wa jahannama na kupata laana za Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na mambo kama hayo. Rehma na amani za Allah zimwendee nabii huyu pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi pamoja na wazazi wetu na mashekhe zetu na wake zetu na watoto zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tupo katika mwezi wa Muharram, Huu ni mwezi wa kwanza katika mwezi wa Kiislamu na tumeanza mwaka mpya, mwaka wa 1437 Hijri. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Muharram ni moja miongoni mwa miezi mitukufu. Muislam kama Muislam asidhulumu nafsi yake, yatakiwa afanye matendo ambayo ni mema. Ndugu zangu katika imani, mwaka mpya umeanza na mwezi wa Muharram, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumi la kwanza akatuwekea saumu, kuonyesha ya kwamba Muislamu yatakiwa aishi katika kheri. Mwanzo wa mwaka Muislamu unapewa ofa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga masiku mawili, tarehe 9 na tarehe 10, au kufunga 10 peke yake. Unapata fursa ya kufutiwa madhambi ya mwaka mzima. Hii ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Muharram waliotangulia ambao walikuwa hawapo katika njia iliyokuwa sahihi, washirikina, ukiangalia katika Jaziratul Arabi, katika mji wa Makka, ulipokuwa ukifika mwezi wa Muharram, basi wanasimamisha kital, wanaacha kupigana vita baina yao, vita vya kikabila. Lakini ukiingia mwezi wa Muharram wanasimamisha vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuutukuza mwezi wa Muharram, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameutukuza ndani ya Qur'ani na vile vile akautukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ndugu zangu katika imani, makafiri wanautukuza mwezi wa Muharram, wanasimamisha vita, wale ambao walikuwa ni makutau turuq, majambazi, wanavizia misafara ya watu, wanaiba. Ukiingia mwezi wa Muharram hawaibi. Itakuwaje wewe Muislamu uliomwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama usiutukuzi na kuheshimu mwezi wa Muharram? Ndugu zangu katika imani, kwa kufanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyokataza Allah Tabaraka wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ndugu zangu katika imani, mawaidha mbalimbali tunasikia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina, akawakuta Mayahudi wanafunga somo ya Ashura ambayo inapatikana katika mwezi wa Muharram tarehe 10. Akawauliza kwa sababu gani wanafunga? Wakasema tunafunga kwa sababu leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuokoa Nabiullahi Musa alayhi salam na akamwangamiza Firauni. Kwa hiyo tunafunga hii siku ya Ashura shukran lillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewaokoa watu wa tauhidi na akawaangamiza watu wa shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia Mayahudi ya kwamba nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi Waislamu tuna haki ya kumfuata Nabiullahi Musa kuliko nyinyi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam faswama wa amara bisiyami, akafunga siku ya Ashura na akawaamrisha watu wafunge. Ashura ikawa inafungwa, ndugu zangu katika imani. Ashura inafungwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafaradhishwa. Watu hawajui Ramadhani ni nini, ndugu zangu katika imani. Wakati Ramadhani ilipofaradhishwa, Ashura ikatoka katika uwajibu, kwa sababu kabla ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, somu ya Ashura ilikuwa ni wajibu, ni lazima mtu kufunga. Baada ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, somu ya Ashura ikatoka katika uwajibu, ikashuka martaba, ikawa ni sunna. Yule anayeweza anafunga, yule ambaye hataki hafungi. Na yule ambaye alikuwa anafunga, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu, kaipokea al-Imamu Muslim, mtu akifunga siku ya Ashura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi ya mwaka uliopita. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ikabaki somo ya Ashura kuwa ni mustahabu, ni sunna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mji wa Makka, na wakati alipofika katika mji wa Madina, alikuwa anawafuata ahlul kitabi, yale mambo ambayo wanafanya katika dini yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaiga mambo ambayo hajakatazwa kuyafanya, alikuwa anawaiga. Miongoni mwa mambo hayo ilikuwa ni somo ya Ashura. Ndugu zangu katika imani, Mayahudi walikuwa wanafunga, na katika riwaya na Manaswara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaiga kwa hilo. Kabla ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia wahai wa kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara katika mambo yao. Ndio katika mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba mwakani nikiwa hai insha Allah la asumanna tasia, ikifika mwakani nikiwa hai basi nitafunga tarehe 9 kwa ajili ya kuwakhalifu ahlal kitabi. Kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwaka ule Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaliza, akawa ametangulia ila rafiqi al-a'la. Ikabaki ni istihbabe ya kufunga tarehe 9 na tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Na kama tulivyotangulia kusema ndugu zangu katika imani, imma kufunga tarehe 9 na tarehe 10 inakuwa ni akmal, ni bora zaidi, au kufunga tarehe 10 peke yake inakuwa ni jaiz. Na kuna kauli ya wanachuoni kwamba mtu unaweza ukafunga Ashura na ukafunga siku nyingine baada yake. Hii ni katika hadithi ambayo katika sanadi yake kuna maqal, ni hadithi ambayo sio sahihi ndugu zangu katika imani. Hadithi iliyokuwa sahihi ni kufunga siku moja kabla ya siku ya Ashura, kwa maana tarehe 9 na tarehe 10, sio tarehe 10 na 11. Na kuna wengine wanasema tarehe 9 na 10 na 11. Hii inakuwa ni ghulu. Ni bora Muislamu kufanya ibada ambayo ni sahihi, funga tarehe 9 na tarehe 10 au 10 peke yake kama sheria ilivyoelekeza. Ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni mukaddima kuhusiana na mwaka mpya.
Muislamu yatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu na sio kuhesabu tu umri kwamba nilikuwa na miaka 47 sasa imekuwa 48, nimekuwa na miaka 52 sasa imekuwa 53. La msingi Muislamu ni kuangalia miaka yako namna inavyoongezeka, ni kipi ambacho umekiongeza katika amalun salih. Hili ndio bora ndugu zangu katika iman. Waislamu, tutakumbushana jambo moja katika huu muda mchache uliobaki. Hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kaipokea Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaitaja al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba thalathu da'awati mustajab, wenye sifa aina tatu wakiomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua zao. Wenye sifa aina tatu wakiomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua zao. Sasa Muislam, jiangalie katika hizi sifa tatu, wewe upo katika sifa gani? Umezikusanya zote hizi sifa tatu, au una sifa moja kati ya hizi tatu, au una mbili, au huna hata moja? Na hizi sifa tatu ndugu zangu katika imani alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aba Huraira, sio kwamba ndiyo sifa pekee. Hapana, kuna sifa nyingi ambazo Muislamu akisifika nazo, akiomba dua, dua yake inakuwa ni makubula. Lakini katika hadithi ya Aba Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hizi sifa tatu. Jambo la kwanza amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yupo na da'watun mustajaba, ambaye ana dua ya kukubaliwa, ni da'watu saim, ni Muislamu ambaye amefunga. Muislamu ambaye kafunga akiomba dua, dua yake ni makbula. Na kufunga ndugu zangu katika imani, kama wanavyoeleza wanachuoni wa sheria ya kwamba ni al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi biniyati ta'abbudi lillahi ta'ala. Funga Waislamu, al-imsaku ni kujiziwia, anil muftirati, na vyote vinavyofunguza. Kuna vitu ambavyo ndugu zangu katika imani vinafunguza swaumu, imma vitu hivyo viwe ni hisia au maanawia, kwa maana kula, kunywa, mtu kukutana na mwanamke, mwanamke amefunga akitokewa na hali yake ya kike ya hedhi kabla ya jua kuzama, mtu ambaye akijiingiza vidole mdomoni akatapika. Haya ni mambo ambayo yanafunguza. Nafunga ndugu zangu katika imani, wewe mfungaji yatakiwa ufanye al-imsak, kujiziwia, sio kula na kunywa peke yake, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah. Muislam, ikiwa umeweka nia ya kufunga, mfano tuko katika mwezi wa Muharram, watu wamefunga Tasua, Muislamu amefunga tarehe 9, kajiziwia na kula na kunywa na kukutana na mwanamke. Vile vile yatakiwa Muislamu afunge kutokana na macho yake.
Na huu ni msiba tulionao katika zama hizi, ndugu zangu katika imani. Simu hizi ambazo Waislamu tunamiliki, matumizi yake baadhi ya watu imekuwa ni mabaya, ndugu zangu katika imani. Mtu atakaa peke yake faragha, tafungua simu yake, ataangalia makati ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa amefunga. Shahwa zinapanda, baadaye anasubiri muda wa magharibi ufike afuturu, anajihesabu na yeye ni miongoni mwa aswaimun. Muislamu amefunga, yatakiwa masikio yako vile vile yafunge, ndugu zangu katika imani. Kusikiliza aghani, miziki, kusikiliza taarabu. Inafikia Muislamu anasema ya kwamba kwa kweli taarabu nikisikiliza nasikia moyo unakuwa baridi kabisa. La ilaha illa Allah. Yako wapi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Taarabu ndio kiburudisho cha moyo wako wewe Muislamu, badala ya maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Unakuta Muislamu katika simu yake amerekodi miziki ya taarabu. Kuna alaka gani kati yako wewe Muislamu na miziki ya taarabu? Acha taarabu, bongo flava. Wewe Muislamu na bongo flava wapi na wapi? Kwenye simu yako umerekodi Qur'an, unarekodi miziki, unarekodi makafi kabisa, vyote unachanganya. Aina almuraqaba, ndugu zangu katika imani. Namna gani tutamwokopa Allah tabaraka wa taala? Wallahi imefikia ndugu zangu katika imani, laiti kila mmoja Muislamu achukue simu yake, mtu mwingine aangalie maneno, mambo aliyorekodi katika simu yake, wallahi unashangaa. Vitu hivyo vibaya tunaingia navyo msikitini, katika nyumba za Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa Muislamu amefunga. Wakina mama majumbani wapo wanatengeneza iftari, wako wanasikiliza taarabu katika majumba ya Kiislamu. Ndio saumu hizi ndugu zangu katika imani alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani katika surati al-Baqara kwamba la'allakum tuflihun, ili mpate ucha Mungu. Kwa sababu gani ndugu zangu katika imani, somo tunazofunga hakuna mabadiliko yoyote? Ni kwamba somo imekuwa ni ada Waislamu, sio ibada. Ada kwamba Ramadhani ikifika tunafunga, Muharram ukifika tunafunga tarehe 9 na tarehe 10, basi imekuwa ni ada tu. Tunatumiana message, kesho ni tarehe 9 tunafunga, kesho kuta ni tarehe 10 tunafunga Ashura, basi hakuna mabadiliko. Muislamu anasubiri baada ya dakika 2 waadhini, yuko na sigara mkononi. Muislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Muislamu anaanza kufuturu na sigara. Umefunga, jambo la kwanza adhana imetoka, jua limezama, unaanza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani somo zitatubadilisha ndugu zangu katika imani ikiwa hali ndiyo hii? Kwa hiyo Muislamu ambaye ni aswaim, yule mfungaji yule akiomba dua Mwenyezi Mungu anakubali dua yake. Angalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu wanakesha, wanaangalia musalsalati, wanaangalia picha kwa ajili ya kusubiria daku. Wengine wanacheza karata kwamba tunapoteza muda. La ilaha illa Allah. Wallahi ndugu zangu katika imani, laiti masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wangelikuwa na hali kama hiyo kwamba tunapoteza muda tunafanya nini, Uislamu usingetufikia.
Usingetufikia ndugu zangu katika imani. Muangalie Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda, balozi wa kwanza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Makkah al-Mukarrama kuelekea katika mji wa Madinatul Munawwara. Nyumba nyingi katika mji wa Madina, watu wengi katika mji wa Madina walislim kupitia Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Aus na Khazraj ndio balozi wa kwanza. Mus'ab amewafundisha watu wa Madina Qur'ani, mpaka anatuma barua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nyumba nyingi katika mji wa Madina zimeingia katika Uislamu, ukihamia katika mji wa Madina hamna tatizo hata kidogo. Mus'ab alikuwa ni mtu ambaye ni smart, familia yake katika mji wa Maka ina uwezo, lakini yote aliacha kaenda kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vita vya Uhud, Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda anauawa, anakosa sanda ya kumstiri. Mus'ab anaingizwa ndani ya kaburi na masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama juu ya kaburi yake. Sanda aliyovishwa Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu ikivutwa sehemu ya kichwa, miguu inabaki wazi. Sanda ikiteremshwa kwenye miguu, kichwa kinabaki wazi. Ndugu zangu katika imani, yule aliyefunga kwa maana ya kufunga akiomba dua, Mwenyezi Mungu anakubali dua yake. Muislamu ukifunga somu ya faradhi, somu ya sunna, ya Ashura na mfano wake, miguu yako Muislamu yatakiwa ufunge. Muislamu mguu mosi, mguu pili anaenda kuangalia mechi. Sala ya jamaa inampita, lakini mechi anataka aone kuanzia mwanzo. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Na vile vile baadhi ya maafa wallahi hata katika jamii yetu, Waislamu wanaofika uwanjani siku ya Ijumaa na Waislamu wanaofika darasani tofauti. Muislamu uwanjani hakosi, lakini kwenye darsa hana habari. Wallahi ni maafa ndugu zangu katika imani, maafa, msiba. Piga ua, hakosi uwanjani, kwenye darsa usimwambie hana habari. Hujakatazwa kwenda kufanya riadha, mazoezi nini, lakini angalia ahamu. Ukifika kwenye darsa na ukenda uwanjani, wallahi umekusanya kheri zote mbili. Lakini uwanjani ukosi, kwenye darsa unakosekana. Wallahi ni hasara ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo miongoni mwa watu wanaokubaliwa dua zao ndugu zangu katika imani ni as-saim, yule mfungaji. Mfungaji ndugu zangu katika imani. Na Muislamu ukifunga kuanzia baada ya alfajiri hadi kuzama kwa jua, hapa katikati Muislamu, hebu jiangalie matendo unayoyafanya ili saumu yako isiharibiki ndugu zangu katika imani. Usiingie katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba rubba saim, yawezekana kuna baadhi ya watu wanafunga hakuna chochote wanachopata katika saumu yao isipokuwa ni njaa na kiwi tu, huna thawabu zozote unazopata. Kwa nini? Masikio yake hayakufunga. Yeye ni kusikiliza miziki, kuangalia vitu vya ajabu ajabu kwenye simu yake, kwenye laptop.
Maneno machafu anapoongea na wenzake. Unakuta mwingine anapigiwa simu, wakati anapokea simu yake, badala ya kuanza na salamu, anapokea simu, we fara niambie, ndio salamu, fara we niambie. La ilaha illa Allah. Simu yake inaita, anaona ndugu yake Muislamu anampigia simu, anamwonyesha mwenzake, angalia huyu fara ananipigia saa hizi simu. Msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo aswaimu, ndugu zangu katika imani, mfungaji yule aliyefunga kwa maana ya kufunga, somo yake inakuwa ni makbula, na akiomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiziwi dua yake. Kwa jiangalia Muislamu, umefunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umejizuia na kula na kunywa, jizuia na vingine, macho yasiangalie haramu. Laka alula, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetembea umeona kitu kibaya, umeona mwanamke amevaa mavazi ambayo hayaridhishi, bahati mbaya umeona ile hali, ondoa macho yako, angalia pembeni, muombee hidayah Mwenyezi Mungu amuongoze. Ikiwa kuna uwezekano wa kumkumbusha mwambie, lakini sio unamwangalia mpaka anakata kona, tena unamfuata anakata kona ya pili. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo aswaim, Muislamu ambaye amefunga akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Na angalia ndugu zangu katika imani namna tunavyoghafilika, hasa mfano ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, muda wote wa mchana Muislamu amefunga, ye yuko free wakati wote, akiomba dua Allah anakubali dua yake. Na vile vile wakati jua linataka kuzama, ni sehemu, ni wakati ambao ni nyeti ndugu zangu katika imani, pale Muislamu unaotumia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia majumbani, Muislamu anajua bado dakika 3 jua lizame, bado dakika 2 waadhini, mtu yupo na ndizi yake mkononi, ana ndizi yake, ana maji yake, ana juisi yake, ana kipande cha nanasi, ana habari na dua. Yeye ni time tu. Akisikia msikitini sauti inalia, anajua anaanza na yeye kumenya ndizi. Huu ni wakati munasibu Muislamu kuomba dua. Wale wavuta sigara na ameshakuwa na kibiriti mkononi na sigara yake. Sasa cha ajabu, mvuta sigara, sigara yake anaificha huko nyuma huko. Sasa unaficha nini? La ilaha illa Allah. Ukimwona shekhe anakuja, sigara unaificha, unampa mkono na unamsalimia na mkono mmoja. Kwa nini unaficha? Unafahamu ya kwamba ni kitu kibaya. Ukiona mtoto wako anavuta sigara unampiga, unamfukia. Kwa nini unamfukia na wewe unavuta? Ni msiba ndugu zangu katika imani. Muislamu umefunga, tumia huu muda wa mchana, upo ndani ya somo kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yako ni makubula. Muombe Mwenyezi Mungu akuongoze. Mwombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Mwombe Mwenyezi Mungu akuweke katika istiqama. Mwombe Mwenyezi Mungu akupe thabati. Kwa sababu tupo katika zama za fitna ndugu zangu katika imani. Na vile vile Waislamu kubadilika katika baadhi ya mambo, mfano mavazi. Katika baadhi ya mambo ambayo tumeghafilika nayo ndugu zangu katika imani ni masala ya isbali. Tukua kuna siku tutakumbushana muhadhara maalum. Waislamu wengi tumeghafilika katika isbali.
Muislamu wa kiume kuvaa manguo marefu haifai, ni haram, ni moja miongoni mwa akbaril kabair, miongoni mwa madhambi makubwa makubwa. Muislamu wa kiume kuvaa suruali au kanzu ambayo inavuka fundo za miguu ni haram, ni miongoni mwa sababu za kuingia katika moto wa Jahannam. Islam, jiangalie, miaka yote ulikuwa unavaa maisbal, sasa umefika mwaka mpya, badilika. Nguo zangu acha nipeleke kwa fundi. Ikiwa huna pesa ya kupeleka kwa fundi, chukua wembe, chukua kisu, kata kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muangalie Nabii Ibrahimu alayhi salam alipopewa amri na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya khitan, ya kujitahili. Amefanya nini Nabiullah Ibrahim? Nabiullah Ibrahimu alayhi salam hakusubiri kwamba aende kwa jirani yake ndio amtahili, amfanyie sunna. Hapana. Nabiullah Ibrahim baada ya kupewa amri ya kufanya khitan, yeye alitoka Nabiullah Ibrahim akachukua shoka. Akachukua shoka, akaenda sehemu faragha, akavua nguo zake, akatafuta kipande kigogo gogo la mti, akaweka hapo, akaweka dhakari yake hapo, akakata. Allahu Akbar! Hamna kusubiri kesho, kesho kutwa, mauti yanaweza kukukuta. Hii tasawufu nitafanya, nitafanya, na umri unakwenda, hujui lini utaondoka. Ndugu zangu katika imani, katekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu una suruali 7 zote ni ndefu, kata kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Una kanzu 6, kata kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huna hasara, ukikata unapata thawabu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la kwanza ambalo amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye amefunga kwa maana ya kufunga, akiomba dua Mwenyezi Mungu anakubali dua yake. Umefunga, jiombee mwenyewe. Umefunga, waombee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Umefunga, waombee wa ndugu zako Waislamu waliopo majumbani. Baadhi ya watu wamepinda, hawapo katika istiqama, waombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda dua yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu ya kuwaongoza hao watu. Sifa ya pili ndugu zangu katika imani aliyoitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwamba mtu akiwa nayo akiomba dua, dua yake inakuwa ni makubula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali, ni dua ya almadhlum, yule aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa akiomba dua, ndugu zangu katika imani, dua yake ni makubula. Wama aktharuha, dhulma zimekithiri ndugu zangu katika imani. Dhulma ya binadamu kumdhulumu Allah tabaraka wa taala, dhulma ya binadamu kuidhulumu nafsi yake, dhulma ya binadamu kuwadhulumu binadamu wenzake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyodhulumiwa na viumbe. Ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiivua kwa Allah ukaipeleka kwa kiumbe, hii ni dhulma unamfanyia Allah tabaraka wa Taala. Wama aktharuha. Angalia katika miji ya Kiislamu, kila mmoja wetu anafahamu baadhi ya miji ya Kiislamu yapo makaburi ya baadhi ya watu wanaitwa ni watukufu, ni masharifu, ni manini, namna watu wanavyofanya shirki mpaka leo mwaka wa 1447 37 watu bado wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miji ya Kiislamu. Makaburi yamejengewa. Kaburi utafikiri ni jumba, mtu kabla ya kuingia ndani anavua viatu, anaenda kwa adabu. La ilaha illa Allah.
Watu wanaoomba waliokufa. Mtu yupo Tanzania, yupo Kenya, yupo wapi, anamwomba Abdul Qadir al-Jailani. Ya Abdul Qadir al-Jailani aghithni, Abdul Qadir nisaidie, niokoe, nipo na matatizo. Akili ziko wapi ndugu zangu katika imani? Upo Afrika unamwomba Imam Shafi rahimahullah akusaidie kwamba binti yako toka leo ni mwaka wa 7 bado hajapata mimba, Imam Shafi akusaidie mimba. Msiba ndugu zangu katika imani. Mungu anadhulumiwa ndugu zangu katika imani. Allah anatoa riziki usiku na mchana, lakini vinaabudiwa vingine. Kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi, anasema Allah tabaraka wa taala, ana wa ibnu adama fi naba'in adhim, mimi Allah subhanahu wa ta'ala na mwanadamu kwa kweli kuna ugomvi mkubwa katikati. Akhluqu ana wa yubadu ghairi, mimi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ninayeumba, lakini kinaabudiwa kingine. Allah amekuumba, unaabudia mti. Angalia wale mahandusi wale wanaabudia mang'ombe, wanaabudia nini, wanaabudia wanawake, wengine wanaabudu mpaka farji. La ilaha illa Allah. Arzuku ana wa yushkaru ghairi, mimi Allah ndio ninayetoa riziki, lakini mwingine anashukuriwa. Allah anadhulumiwa ndugu zangu katika imani. Wallahi ni msiba. Dhulma Waislamu kwa Waislamu wenzao, binadamu kwa binadamu wenzao. Kila mmoja wetu ndugu zangu katika imani anafahamu baadhi ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo, wapo na wafanyakazi, namna wanavyowanyanyasa wafanyakazi, namna wanavyowadhulumu haki zao. Inafikia tajiri yupo na uwezo, yupo na wafanyakazi, kutokana na kujidai na kiburi alichonacho na uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia wafanyakazi, si wapi haki yenu, nendeni kokote mnakotaka mkashtaki. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Huyu ni ghafil, kaghafilika huyu tajiri mwenye kusema maneno kama haya. Wewe uliyedhulumiwa huna pa kushtaki hapa duniani, kama anavyosema msemaji, idha dhalamaka man fil ardi fala tansa adalata man fi samaa, yeyote aliyopo duniani akikudhulumu usighafiliki kwamba yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwadilifu. Na hadithi al-Qudusi anasema Allah tabaraka wa Taala ya kwamba wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, nakula yamini na hapa mimi Mwenyezi Mungu, mimi Allah ninakula kiapo, wewe uliodhulumiwa usiwe na hofu, nitakunusuru tu wakati wowote, kwa muda mfupi, kwa muda mrefu, lakini usijali, nitakunusuru. Sasa okopa, okopa ambaye mwenye kumnusuru ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nafikia Muislamu anasema maneno haya ya ufidhuli, ya ujeuri, maneno machafu, kwamba haki yako sikulipi wala sikupi, nenda kokote unakotaka. Muislamu unasema haya maneno kwa sababu ya afya ulioazimwa na Mwenyezi Mungu tu. Hivi hausome visa vya waliotangulia? Fungua tu surati Qasas ndani ya Qur'ani, sura 27, angalia habari za Karuni alivyofanywa na Allah tabarak wa taala.
Sikia habari za Qarun Waislamu. Ukiona kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza ndani ya Qur'ani, basi tega sikio. Tega sikio. Kisa hiko kiweke makini. Katika watu waliopewa neema na Allah Tabaraka wa Taala, mmoja wapo ni Qarun. Kapewa neema kidogo tu. Kidogo. Zile neema alizopewa na Allah, kibri kikaingia, ndugu zangu katika imani. Akajiona yeye ndiye. Akiambiwa katika mambo ya kheri hana habari. Qarun, wewe si ulikuwa maskini miaka iliyopita wewe. Mimi, hebu niangalie vizuri kwanza. Mimi nilikuwa maskini mimi? Wewe unanijua mimi? Qarun, wewe si fulani bin fulani, ukoo wako ni ukoo fulani, umezaliwa sehemu fulani wewe. Hapana, sio mimi, unanichanganya. Labda ni Karuni mwingine, lakini sio mimi. Mimi na Karuni nasema mimi nina akili nyingi. Anasahau ya kwamba neema aliyonayo imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba wama bikum min ni'ma famin Allah, neema zote mlizonazo ni kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Wewe una macho unaona, wallahi ni neema kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Wapo watu wana macho kama ya kwako, mazuri kushinda ya kwako, lakini hawaoni. Wewe unatembeza sayara, gari, wallahi ni neema. Wapo watu wana akili kukushinda, hawajui kutembeza gari. Karun anasema mali hizi nilizonazo sio kutoka kwa Allah, ni akili yangu. Mimi nina akili nyingi sana, usinione hivi. Kwa sababu ameghafilika, kapewa ujumbe hataki. Mwenyezi Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Allah kaiambia ardhi mchukue Qarun. Usiku Qarun yupo ndani na wafanyakazi wake na mali zake, wamefunga milango, ardhi ikamzamisha Qaruni chini. Mungu anasema ma kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Desturi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaadhibu watu mpaka ujumbe ufike. Qaruni kafikiwa na ujumbe lakini hataki, basi hatakuwa na hoja siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yule aliyedhulumiwa akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, usiwe miongoni mwa wenye kudhulumu. Kuna mtu anakudai, ndugu yangu Muislamu, mpe haki yake kabla hujafa. Kuna mtu anakudai, ulikushamwambia kwamba hutomlipa, kwende anakotaka. Muislam, rejea katika hii kauli yako, tubia kwa Allah tabarak wa taala, mpe haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Madina alipokuwa akiongea na maswahaba kuhusiana na masala ya dhulma, anawaambia siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakubali dinar wala dirham. Yoyote ambaye man kanat indahu madhlimatun li akhihi, yoyote ambaye ana haki ya mwenzake amrejeshee haki yake kabla ya kufika siku ya Kiyama, siku ambayo hazitokubaliwa dinar wala dirham. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala al-araki ya Rasulallah, hata kama mtu kamdhulumu mwenzake japokuwa mti wa mswaki. Mtume akasema wala al-arak, hata umemdhulumu mtu haki yake sawasawa na mti wa mswaki, siku ya Kiyama utamlipa thawabu. Una thawabu gani za kugawa kwa watu, ndugu zangu katika imani?
Dhulma ndugu zangu katika imani. Wallahi Muislamu kazini hachelewi hata mara moja, lakini katika swala kila kipindi anachelewa. Hii ni dhulma ya ajabu, msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ndugu zangu katika imani. Muislamu akiomba dua, dua yake inakubaliwa yule aliyedhulumiwa. Na katika jambo la tatu alilolitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika watu ambao dua zao ni makubula ni almusafir, msafiri. Ndugu zangu katika imani, msafiri akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Ndugu yako anasafiri, atakwenda Kenya, atakwenda Tanzania, atakwenda katika nchi yoyote duniani, mwambie akuombee dua. Huyu msafiri dua yake ni makubul. Na tumezoea kwamba yule anayesafiri ndio anaombewa dua. Mwenyezi Mungu akupeleke salama, Allah akufikishe salama, Allah akuondolee matatizo ya safari, Allah afanye nini. Haijakatazwa, ni sheria Muislamu kumwombea dua Muislamu mwenzake, lakini iliyokuwa bora zaidi, wewe msafiri waombee dua ndugu zako. Wewe Muislamu taka msafiri akuombee dua. Dua ya msafiri inakubaliwa ndugu zangu katika imani, na iwe ni safari ambayo ni ya halali. Muislamu ametoka nyumbani kwake anaenda kufanya umra, anaenda kufanya hija, anaenda sehemu fulani, nchi fulani kusoma masomo ya kisheria. Hii ni safari ambayo ni ya kisheria. Lakini Muislamu anatoka Tanzania au anatoka Kenya anaenda nchi fulani kwenda kununua madawa ya kulevya, mwambie mimi ni msafiri, acha nikuombee dua. Msafiri dua yake ni makubulu? Hapana, huyu dua yake sio makubula. Ndugu zangu katika imani, hizi ni alama tatu ambazo alizitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira ambayo kaipokea al-Imamu al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, kwamba ni miongoni mwa sifa za wenye kukubaliwa dua. Na kama tulivyotangulia kusema, wenye kukubaliwa dua zao wapo wengi Waislamu. Kiongozi mwadilifu dua yake ni makubula, mzazi dua yake ni makubula, na wengine dua zao ni makubula ambazo amezieleza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie somo zetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie somo zetu ziwe makubula. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweke miongoni mwa wenye kukubaliwa dua zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na sifa ya dhulma. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala ajalie mwaka huu uwe ni mwaka wa kheri na salama. Mwenyezi Mungu atudumishe ndani ya ibada. Mambo ambayo ni mazito katika shughuli zetu Allah yafanye kuwa mepesi, na yale mepesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazidishe kuwa mepesi. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe mwisho mwema. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.